Karibu Tuzo Online.
Rudia tena, Yanga hawezi kuleta kikombe cha Afrika Tanzania. Hapo penye alipofika amshukuru Mungu. Umeelewa vizuri? Wale jamaa wamewashinda kila kitu, kuanzia uwekezaji, mishahara. Ukiangalia hata wachezaji wao wanacheza soft, hawana stress.
Hivi unadhani hii timu ambayo walicheza nao Yanga leo wangecheza nayo Simba matokeo yangekuwaje?
Sisi tungewafunga, sisi tungewafunga.
Kwa goli ngapi?
Nisikilize, sisi tuna quality player. Leo hii pengo la Faisal Salum, FEITOTO uwanjani linaonekana. Unaona sio Aziz Ki, sijui Aucho, ni kwa sababu Faisal hayupo uwanjani. Inachotakiwa Yanga ifanye, ikamuombe FEITOTO samahani. Nisikilize, waache dharau. Waache dharau. Umeelewa vizuri? Pengo la Faisal uwanjani kwa klabu ya Yanga hakuna mchezaji wa kuiziba.
Fei wanamfananisha na andazi.
Fei unamfananisha na andazi? Angalia leo kiungo ilivyokufa pale. Kiungo imekufa. Umeelewa? Huwezi kufananisha mchezaji kama Faisal na andazi. Hiyo ni dharau.
Je, katika
Ally Kamwe nakwambiaje? Punguza mdomo. Walikuwepo kabla yako na sasa wamefungiwa na wako nyumbani. Punguza mdomo, heshimu watu.
Mechi ya pili kule Uarabuni unaona inaenda kuisha ngapi ngapi? Mechi ya pili kule Uarabuni unaona inaenda kuisha ngapi ngapi?
Yanga akifungwa goli chache, akifungwa goli chache, akifungwa goli tatu tunashukuru Mungu.
Goli tatu.
Ila kuna zaidi ya goli tano anapigwa. Nisikilize,
Kwa nini unasema goli tano kule ugenini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo Tanzania security ya Yanga. Unanielewa vizuri? Mashabiki wa Yanga, uwanja wa Yanga, refa unakuja sijui mwageni rasmi, kila kitu wa Yanga na umepigwa. Sasa wewe kule kwa Waarabu unawafanya nini? Umeelewa vizuri? Kwanza Mwarabu, tulieni, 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 kelele. Mwarabu wanakarimu sana marefa.